Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Bokimonge maeneo ya Kenyenya kaunti ya Kisii. Wanakijiji wakimwomboleza mama mwenye boma hili ambaye alikuwa mjane na kuachiwa shamba na mumewe. Mama Teresia amekuwa akiishi na mwanawe wa kiume aliye na miaka 22, ila usiku wa kuamkia leo hali ilikuwa si hali. Mvulana huyo anadaiwa kumgeukia mamake na kumuua kwa kunyonga kwa waya.
Mtoto bado anasakanywa, na tuseme si mtoto, mtu ako above 18, 20, huyo ni mtu mkubwa na bado ako na bibi.
Tukio hilo likiarifiwa kutokana na mama huyo kumkataza asiuze shamba la familia ili kununua pikipiki ya kufanyia biashara yake.
Hajamaliza wiki. Vile alikuja sasa, tulisikia amemnyonga.
Kijana huyo kwa jina James Muma ambaye ndiye kitinda mimba katika familia ya watoto wanne anadaiwa kutoroka licha ya kukiri kumuua mamake.
Kijana bado wakati alimnyonga alipita akiambia jirani kwamba nendeni mkamuone nimemuua.
Kijana huyo anadaiwa kuwa mraibu wa dawa za kulevya na kuwa amekuwa akijihusisha na uhalifu.
Na pombe hiyo ndio imesababisha hii chanjo.
Wito unazidi kutolewa kwa serikali kufanya hima ili kijana huyo aweze kukamatwa. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, kijiji cha Bokimonge, maeneo ya Kenyenya, kaunti ya Kisii.